Jeshi la polisi nchini linawashikilia watuhumiwa watano kwa tuhuma za kumuua Castory Casian Madembwe, mtumishi wa TASAAF mkazi wa Ipuli mkoani Tabora, na kisha kuufukia mwili wake nyuma ya nyumba aliyopanga mmoja wa watuhumiwa hao na juu yake kupanda nyanya. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime leo Julai 11, 2025, watuhumiwa hao ni Nelson Samwel, mkazi wa Ipuli mkoani Tabora, ambaye ndiye mpangaji wa nyumba ambayo mwili huo ulifukiwa, Salum Heri, mkazi wa Kadinya, Bathoromeo Maiko, mkazi wa Isevya, Juma Ramadhani, mkazi wa Kidatu na Mohamed Hamad, mkazi wa Uledi. Mtuhumiwa mmoja ambaye ni Karen Matemba, mke wa Nelson Samwel, anaendelea kutafutwa kwa kuwa alikimbia mara baada ya kugundua wenzio wamekamatwa.
Watuhumiwa hawa wanatuhumiwa kutekeleza tukio hilo la mauaji Juni 10, 2025 huko Ipuli, Tabora, kisha kuuzika mwili wa Castory Casian Madembwe na kupanda nyanya juu ya shimo walilochimba nyuma ya nyumba anayoishi Nelson Samwel ili isigundulike. Pamoja na mbinu hizo za kihalifu, askari wa kuchunguza matukio makubwa Julai 9, 2025 walifanikiwa kumkamata Nelson Samwel akiwa na simu ya marehemu, na alipohojiwa alikwenda kuwaonyesha au kuonyesha walipouzika mwili wa Castory Casian Madembwe. Ndipo taratibu za kisheria na za kisayansi zikafanyika kuufukua mwili huo. Awali, kabla ya kubainika kuwa Castory Casian Madembwe ameuawa toka Juni 10, 2025, mama yake mzazi Juni 12, 2025 alitoa taarifa katika kituo cha polisi Tabora kuwa mtoto wake Castory Casian Madembwe ametoweka na hajulikani alipotoka Juni 10, 2025. Pamoja na watuhumiwa kumuua Castory Casian Madembwe, bado walimpigia simu mama yake na kumwambia mtoto wako ametekwa, ukitaka tumwachie tuma fedha. Na kabla kukamatwa watuhumiwa hawa, mama huyu alikuwa ameshawatumia shilingi milioni 5. Jeshi la polisi linaendelea kutoa onyo kwa watu wengine wenye tabia kama hizi kuziacha, kwani lazima ipo siku watakamatwa.
Hili tukio tulianza kulipata ilikuwa ni mwezi kama wa 5. Walinipigia askari wanaomba ushirikiano, ilikuwa ni usiku mishare ya saa 3 kwamba kuna mtu amepotea, ametekwa, inasemekana yuko huko. Basi bahati mbaya sikuwa maeneo ya karibu na nyumbani au maeneo ya Uledi, nikasema sio tatizo, nikawapigia wajumbe wangu wakaja wakatoa ushirikiano, lakini walitafuta hawakuweza kupata kitu. Hatimaye wakaambiwa huku hii sisi sio kitu hatuko nayo na wala hatufahamu kitu kama hiyo. Basi wale askari kwa wameendelea, lakini kwa sababu serikali na mkono mrefu wameendelea na uchunguzi wao askari wetu. Hatimaye leo nakuja kupigiwa simu kwamba tunakuhitaji huku, kuna tukio.
Mimi nilikuwa mlimani, nilikuwa nagonga kokoto, nikasikia kwamba kuna mwizi amepatikana. Basi nikachukua fimbo na nyundo yangu ya kugongea hii hapa, nikakimbia. Tulipofika hapo, kuna jirani yetu tulikuwa tunakonga kazi, tunafanya kazi naye hapo, ndo akaniambia bwana tulia, kuna tukio limetokea hapa, subiria tuitwe twende tukaangalie. Basi tulivyokuja tukaingia humo ndani, tukaambiwa kuna mtu alifukiliwa humo, walitekwa. Baada ya kutekwa akauliwa, wakamfukilia humo ndani ya fensi. Basi jeshi la polisi wakatuambia kwamba tushirikiane kufukua. Ndo nikawa mtu wa kwanza kuchukua koleo, nikafukua fukua kweli. Baada ya kufukua tukaona mwili uliviringishwa kwenye nguo. Basi tukamfukua. Tulipomfukua tukamtoa mwili, tukautoa mwili.
Kwa kweli Yaani hapa nilipo tunaongea tu, lakini nina maumivu makubwa sana, kwa sababu wakati tunamfukua, yani hata yani Tanzania, yani tunafukua mnyama, kumbe ni binadamu mwenzetu. Kwa kweli inauma, inauma sana sana. Yani nimejifikiria, je, ningekuwa kama mimi? Yani kwa kweli nimeumia sana Watanzania kwa matukio kama haya, nimeumia, sio siri. Hayafai tu kabisa kwenye jamii.
Oya oya, usije ukatupasulia mwili mzee.
Ukupatia sio wapasuka. Ubebe
Endeni wazee.